Tanzania never coming cool. Never. I've been saying this. This is Samia Suluhu Hassan. She's really number one big liar in the world. Please, Mr. Trump and all world, please listen what she said. Can you imagine you come just sit there down and talk something like that? How big lie she is. And she still kill people like a crazy. And you stay in front of television and you talk this something nonsense. Shut the fuck your mouth, Samia Suluhu Hassan. Shut the fuck your mouth. Listen.
Cool. Political. In Tanzania, we are calm and cool.
Liar.
Politically, we are calm and cool.
Not true.
Everything is under control.
She's liar.
Happened in October during our election.
She's lying. No.
But now the country has come to normalcy.
No, no.
We are having our normal activities.
Why you fucking lying?
We have witnessed in Arusha, everything is It's okay.
Nope. Don't come in Tanzania, it's not safe.
After the incidents, I formed the Commission for Inquiry, of which we are waiting for the report and recommendations.
She's lying. No.
Forming another commission for reconciliation.
Shut the fuck your mouth. Really? How?
That comes with the report of the Commission of Inquiry. And later on, constitution review, review of our constitution.
No.
Economically, we are doing well.
No, we are not doing well at all. Really, no.
6%. And inflation is in single digit. Our range is from 3 to 5.
No.
We've been playing in 3.5, 3 to 4. Yeah, we haven't reached 5 yet. But economically, we are focusing on a transformation, economic transformation, through value addition or industrialization.
No, really, not true.
Human capital development, as our nation is very, very young. 60% of our population.
No, you fucking liar.
So we have a lot to do for them.
No. My goodness. I hate liar in the world. I hate, hate liar. This is Samia Suluhu Hassan. She's lying. Everything she say there, zero, not true. Not true. Which is something you can think she say is true. It's just hello. That is hello, everybody can say it. But after that, everything not true. No, no, no. This government is fucking full of liars. It's fuck. I don't know what I can say. You can understand, you guys. Mr. Trump and your family, please come kick out this motherfucker. We don't want her. And then, can you imagine you sit front of people, you lie yourself. And then you know what? That letter she read there is Jakaya Mrisho Kikwete who liked that letter there. She just lit it there, she lead. And then she can speak. If she speak herself, she start to say, fuck you, who, no, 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 who are you? Because she don't have something here, it's empty. Samia, ukae kimya, malaya. Changu mchafu kuliko machangu wote duniani. Unarana wewe, kaa kimya kudanganya. Shetani. Tanganyika ambacho ningeweza kuambia tena. I think akili za watu sio nzuri kusema kweli. Mnakuwaje busy na mambo ya mpira na bado nchi bado iko kwenye majanga? Hizo timu za mpira achaneni nazo. Simba na Yanga hawakuwahi kuongelea chochote kuhusu mauaji. Zaidi wao walitoa pesa kumpa Samia. Timu ya Simba na Yanga, na mnajua kabisa Yanga ni ya Kikwete, na ambaye ni jambazi kuu, muuaji namba moja kwa Tanzania yetu hiyo. Hawakuwahi kusema chochote, kusema pole kwa mauaji yaliyotokea hata siku hii. Na nyewe ndio mnaendaga kujaza uwanja na kununua nini jezi zao. Achaneni na mambo ya mpira, hamtakula utafikisha popote. Mpira huo sio kusema ni nani, ni taifa. Taifa lilikoingizwa, tunatakiwa kwanza tupiganie taifa. Mpira kama ni mpira mtaangalia baadaye. Mambo ya Mziki mtaangalia baadaye bila kukomboa kwanza taifa letu hili. Mnaanza kufuatilia vitu vya kipumbavu, vya kijinga, vya kikuma, vya kimavi. Wasengenye kumamako zenu mbwa nye kabisa. Sisi kuacha kazi zetu sio wapumbavu kufuatilia wakuma wa mbwa kabisa, takataka kina Samia, wakina Kikwete au wakina Abdul, wakina Chalamila, hawa wakina Paul Makonda. Mimi sio mwenda wazimu wala sisi sio wenda wazimu. Sisi wanaharakati. Mnatakiwa na nyewe mpate akili. Kufuatilia mpira mnapata faida gani mpira? Yaani ukishaangalia mpira umefunga sio hujafunga unapata faida gani? Inakuongezea nini kwenye maisha yako wewe? Inakuongezea kitu gani? Mziki unakuongezea wewe nini? Yaani mna akili kweli timamu nyewe Watanganyika? Amkeni, amkeni, amkeni. Kwamba mkiendelea kufuatilia vitu vya kijinga, hawa Wazanzibari watatupelekesha sana. Msije kutulilia, lakini mimi nitahakikisha hawa mbwa hawampelekeshi Mtanganyika yoyote. Nitahakikisha specialist, sitokubali. Mimi chama changu cha Tanganyika wani wa Tanganyika tumeshikana. Watanganyika wote ni hiki kitu kimoja. Ndiyo maana chama changu kinaitwa Tanganyika One. Hatutokubali nyie Wazanzibari mtupelekeshe, never ever, sikubali. Yaani haiwezekani hata kwa dawa. Niwaambie, nitalala na huyo shetani mbele Samia kumamake zake. Nitalala na wewe mbele ya safari kabisa, na nitakunyosha. Nitakunyosha kwa vyovyote. Mjinga wewe. Nyie askari wa misitu, askari wa misitu mnahusika katika mauaji. Askari wa misitu mnahusika katika mauaji. Kwa nini? Nyie Sumaye aliwaambia wale wakafukue zile kaburi pale. Alipoambia wakafukue zile kaburi pale, akawaambia yale maozo yale, unajua ile miili ya miili ile iliyooza, wawape askari wa misitu. Askari wa misitu wakatupe kwenye misitu huko, Mikumi. Aliwaambia wakatupe kwenye misitu wa Mikumi. Kama ataliwa na fisi sawa, kama ataliwa na nini, kama atafikia watawapa fisi, hamna shida. Kwa sababu simba hazili mizoga, lakini fisi zinakula. Kwa hiyo I say inasikitisha sana kwa kweli. Na hiyo yote ni kwamba unajua sasa hivi watu, sasa hivi wa Tanzania wako mambo ya Simba na Yanga, sijui Simba na Yanga, Simba na Yanga. Michezo ya kijinga. Sasa hivi wamehamia kwenye wanamuziki tena, wamehamia kwenye vigoma, wamehamia kwa hao wachekeshaji ambao wamepewa pesa. Yaani imeanza kutekwa kabisa akili zenu. Na ndio maana sasa hivi huo mwanya nyewe mmehamia kwenye vitu vya kipumbavu, ndio wanafanya vitu ambavyo vya nonsense. Kama hii tuli, yani mimi inaniumiza kwa kweli. Watanzania sometimes muwe serious kwa kweli kwa vitu ambavyo vina vya jamii. Tulivyoonyesha zile kaburi pale, yani ingetakiwa sio nini, usingizi upo, melala, mezaliwa, meukuta usingizi. Mngekuwa mnapeana zamu kulinda yale makaburi pale. Mngekuwa mnapeana zamu kabisa kuyalinda, yasingefukuliwa. Kwa sababu Sumaye ndiye aliyetoa amri kwamba nendeni haraka mkafukue yale makaburi yale, myafukue. Halafu uozo huo wapewe askari wa Mikumi, wa misitu. Askari wa misitu wale wapeleke nani Mikumi huko. Inasikitisha kusema ukweli.
Hawa watoto wamevyokufa kwa maumivu hivyo, Sumai, mimi nitakukamata muda wowote, yani suni tu unaingia kwenye 18 mapema sana tu unaingia kwenye 18 kabisa, nakwambia wewe na Abduli nyie kwenye 18 mapema, maana kila kitu kiko vizuri sana. Sasa ngojeeni ndio mtasikia maharage sio mboga. Amkeni, amkeni, amkeni JWTZ. JWTZ wameacha, hawataki mambo ya kupelekeshwa na Samia. Wanajeshi hivi wameacha kazi nao wanatafutwa. Na wauliza, mnajua mpaka sasa hivi wako wapi? Mnawatafuta wanajeshi, mnajua wako wapi? JWTZ makomando. Hehe. Wanakuambia hatutaki kuendeshwa na Samia, hatutaki kuongozwa na Samia, hatutaki kupelekeshwa na huyo malaya mchafu. Unacheza na JWTZ nyie? Wameacha kazi. Makomando OG wameacha kazi. Muda wa watu kubamazwa umefika. Muda wa watu kubamazwa umefika. Wanatafutwa hatari. Na wauliza toka mmewatafuta, mnajua wako wapi? Msituni au barabarani ama wapi? Samia alikofikisha nani hapo, kitakachomkuta hata amini macho yako. Wasipokimbia nchi, wakina Samia au wakina Abdul wanu, tutakujia na familia yako, yani wote kina Mchengerwa. Msipohama nchi mniite mbwa.